Naitwa Jeremia Green, diwani wa kata Bomba Mbili, naibu meya manispaa Songea. Kiukweli Nane Nane imependeza, mazingira yake ni mazuri, hasa ukiangalia banda la manispaa ya Songea kuna kila kitu chema. Kuna mifugo aina yote, kuna bwawa la samaki, kuna mazao kama mnavyoona. Waheshimiwa madiwani na wataalamu wa manispaa ya Songea, kuna jambo la kujifunza, kwa sababu sisi tuna eneo letu manispaa ya Songea limeboreshwa, lakini likiboreshwa zaidi kama ilivyokuwa hapa Mbeya, basi itakuwa ni kivutio kikubwa sana. Wananchi wa manispaa ya Songea kiuhalisia tuna jambo pale la kufanya pale Msamala kwenye Nane Nane yetu. Tujifunze mazingira ambayo tumeyaona hapa Mbeya, manispaa ya Songea imefanya huko Mbeya ni jambo la kushangaza sana, tunatakiwa tufanye na pale katika manispaa yetu ya Songea katika eneo letu la Nane Nane.
Naitwa Osmond Kapinga, diwani wa kata ya Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea. Kwa kweli baada ya kufika katika mabanda yetu ya manispaa, tumeona uzalishaji na vitu mbalimbali, mbegu na vitu vya kila aina. Kwa kweli tumefurahia sana. Kwa manispaa yetu ya Songea nafikiri bado tunatakiwa tuonyeshe kule kwetu sasa jinsi utaalamu ambao umefanyika hapa. Wataalamu wetu wazidi kuendesha kule manispaa, wajaribu kuwaelekeza wananchi wetu, kwa sababu tumeona vitu kama hivyo uyoga ambao kwa kweli umezalishwa kwa utaalamu kabisa, baada ya kwenda kutafuta msituni, kumbe tunaweza tukazalisha wenyewe kutumia teknolojia ambayo imeonyeshwa na wataalamu wetu katika mabanda haya ya Nane Nane hapa Mbeya.
Naitwa Ismail Azizi, Mheshimiwa diwani wa kata ya Msufini, nimetokea mkoa wa Ruvuma, nipo Mbeya kwa ajili ya shughuli ya Nane Nane. Leo tupo hapa kwa ajili ya kujifunza mambo ambayo tumeona Mbeya na tuyapeleke katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tupo vizuri mpaka sasa hivi, tumekuja tumejionea, lakini kubwa tuongeze ubunifu na kubwa kuangalia miundombinu hii na ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma itafanyika kama hivi, ili kupeleka ujumbe huu tuliopata hapo Mbeya.
Naitwa Tumaini Peter Msumba, diwani wa viti maalum manispaa ya Songea. Kiukweli nimejifunza vitu vingi, kwa sababu vitu kama hivi unakuta sisi wengine tukupata nafasi wala wasaa wa kuja katika maeneo kama haya, lakini leo tulivyokuja tumejifunza, na niwasihi wananchi wote kwa ujumla tupende kutembelea mazingira kama haya, kwa sababu leo unaangalia jinsi ya kufuga mifugo, lakini ulimaji wa bustani, kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza mambo mengi. Lakini pia nitoe ushauri ni kwa ajili ya manispaa yetu ya Songea kuongeza chachu kwa watu ambao hawafahamu, tukishirikiana wote kwa pamoja, ili jambo tunakwenda kuliweza.
Kwa jina naitwa Festo Mlelwa Ngea, diwani wa Seed Farm. Nipo hapa kwenye Nane Nane. Tunaona hapa kuna ulimaji wa kisasa, mboga za kisasa, lakini pia tunaona China, tunaona cabbage na mboga mboga nyingi zipo hapa, ambapo kwetu sisi ni funzo tosha tuweze kwa nafasi tulionazo kama viongozi kwenda kuwaelimisha. Pia katika maonyesho haya tumejifunza vitu vingi ambavyo tumeona, tumejaribu kupita pita, mimi binafsi nimepita pita, nimeona vitu vingi ambavyo vinaonyeshwa leo, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine tunaye funzo la kutosha kwenda kujiweka sawa.